Na huduma za Mungu zinafanywa kwa ajili yako. Amini ya kwamba unaponywa, sema amen. Amini ya kwamba unalindwa, sema amen. Amini ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Laana, balaa na mikosi zote.
Amen.
Sasa leo shetani anakuja, anaanza kukushtaki shtaki, kueleza mambo yake. Ana tabia ya aina hiyo huyu shetani, ana tabia vyake vya aina hiyo, sio mara moja. Tumeshamwelewa. Ana vitabia vya ovyo sana, kuwashtaki shtaki watu. Hivi haijaanza kwako. Siku moja watoto wa Ayubu walienda kufanya ibada, wamefanya ibada, wamefanya ibada, wamefanya ibada, alafu akamaliza, alafu akamwendea shetani, anamwendea baba mtu, ambia inawezekana watoto wako wamefanya dhambi kule, sherehe yote ile ile, hebu wafanyie ibada zingine, waombeombee nini na nini. Shetani anazunguka zunguka akitaka kuwafanya watu wawe chini ya kongwa, watumwa. Umeokoka, unaweza ukajiona kama umeokoka, lakini sijaokoka vizuri. Waliookoka vizuri wakoje? Wewe ndio unawatambua. Nani anafanya kazi hiyo? Shetani anafanya kazi hiyo, wafanya watu wasiamini ya kwamba neema ya Mungu iko ndani yao, uwezo wa Mungu uko ndani yao, kwamba wao ni watu walioponywa, wao ni watu walioondolewa laana, wao ni watu walioondolewa mikosi. Wanabaki wapo hapo. Ndio hapo katika hilo andiko hata Paulo aliliona hilo, akasema, ndugu, mmeitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usio wa kujishtaki shtaki. Akaona hiyo, akasema tena katika hiyo Wakorinto ya kwamba tukiangusha mawazo na kila elimu inayoinuka juu ya elimu ya Mungu ndani yetu. Sio unajishtaki tu, unajiona nipo eh? Ni kama mtu aliyevaa lakini hajajikagua vizuri wakati sasa anapita kuna mtu anacheka, anafurahi kwa raha zake jinsi alivyokumbuka kumbuka mambo ya niona unajikagua kagua na kuanza kuwafikiria watu vibaya. Wewe kama umevaa vizuri, umevaa vizuri, sema amen. Ujikubali mwenyewe, jiamini mwenyewe, sema amen. Sasa mbona unajishtaki shtaki? Watu wakiangalia tu vizuri, ona sijui wamenionaje nywele zangu, naona kama umeona nywele imesukwa vibaya, sijui inatoka wapi. Kama uko huru, uko huru, sema amen. Ninatembea tu, niko huru, najikubali mwenyewe, sema amen. Uwe huru katika jina la Yesu. Laana zote ziondolewe, sema amina. Nikiongea neno hili wewe unasema amina. Magonjwa yote yaondolewe kwa jina la Yesu, ukawe huru. Balaa zote ziondolewe kwa jina la Yesu. Mikosi yote iondolewe kwa jina la Yesu. Aina mbalimbali ya nuizo, faraki na uchawi aina zote. Haujisikii uhuru, hausikii kuchangamka. Kuna jambo linakutatiza. Katika jambo linalokutatiza, Biblia inasema umeitwa upate uhuru. Sema amen. Na uhuru unaopewa na Bwana ili makusudi tu kwamba usifuate mwili. Ndio maana sasa nawaza kweli sherehe ile imepita, lakini sisi wengine hatuna hela, hatujakaribishwa vizuri. Hata hivyo kwenye nyama pale waliwawekea wengine nyingi, sisi kidogo tulipunjwa. Kuna mawazo mengi yanakutatiza. Biblia inasema sasa, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ni upi huo? Ni uhuru ambao Yesu ameuleta. Biblia inasema tulikuwa tumefungwa, tumekuwa chini ya kongwa, hatuna uwezo wa kujikimu wenyewe kufanya lolote. Maana kila dakika shetani anakumbusha, unajua ulikuwa ni mtu wa kuvaa hirizi, hata ile hirizi hukuichoma moto, uliitupa tu, bado ipo. Anakushtaki kwa kesi isiyo yako.
Na umebaki tu, ndio. Ni kweli nilikuwa naenda kwa waganga, ile dhambi sijui kama imeisha. Iko kweli na mimi nimeiba, nimezini, nilikuwa mchawi, nimeroga kweli watu 6. Sasa leo hii kweli dhambi imeisha kabisa hii. Bado uko chini ya kongwa, unatembea, unaishi, lakini mawazo yako yanawaza mambo fulani. Bado unawazawaza, bado unafikiri fikiri, unatembea, unafika mahali unaanza kuwaza. Hebu msome Wakorinto waraka wa pili sura ya 10 mstari, hebu anza mstari wa 4. Nilisahau, Biblia zinatengenezwa, Biblia mbovu kama huyu katibu yuko ipate fanyaje kumtii Kristo.
Kumtii Kristo.
Nasema kweli nimeombewa nipate uponyaji, lakini bado nasikia hapa, bado hapa, hapa ndio bado panauma hapa. Hauamini vizuri kama umepona, hauamini kama Bwana amemaliza, bado hapa sijui nimepona maombi yale, sijui nimepona, sijui mimi sielewi, hata kidonge hawajanipa. Ilibidi waniwekee na maji kidogo ninywe, wayaombee yale maji, labda hapo ndio nitakuwa nimepona vizuri, kwa sababu mbona nimekunywa na kitu kabisa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo.
Tarajiwayo.
Hata huo mstari mwelewe, nitaka urukie pasta sana kabla sijatoka umeshaingia. Haleluya, tuko pamoja.
Amen. Amen.
Kila mtu amwendeaye Mungu ni lazima aamini ya kwamba yeye na uwapa wale wamtafutao.
Yupo thawabu wampendao.
Ni wewe, ni mimi. Kama niko kwenye nafasi hiyo, ni mimi. Kila mmoja anasema ni nani? Kila mmoja anasema ni nani?
Ni mimi.
Haleluya, ni mimi.
Amen.
Hivi unadhani nani anayependa kwenda mbinguni?
Mimi.
Ni nani?
Ni mimi.
Mimi. Nilifikiri kwamba wote mnaweza mkasema ni mimi, si ndio? Ndio ninayependa kwenda mbinguni. Kwa maana nyingine, kila mmoja anajipointi yeye mwenyewe. Tukiangusha kila nini, mawazo yainukayo juu ya elimu ya Mungu.
Fikra.
Elimu ya Mungu inakaa kwenye fahamu zako, kwenye nafsi yako, inakupa uhuru wa kuzishinda, kuzivunja, kuziharibu ngome za shetani.
Amen.
Haleluya! Kwa sababu ya uhuru.
Amen.
Ndio maana anasema ndugu, umeitwa. Ujikubali mwenyewe kwamba umeitwa. Sema amen. Kama umeitwa, unaweza ukatembea kwa majinai, unaweza ukawa na uhuru mkubwa, huna wasiwasi.
Amen.
Haleluya! Kwa sababu wewe ndiye uliyeitwa.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Aliyeitwa kaitwa. Unajua wanasemaje wale mitume kule mbinguni? Wanasemaje wale mitume? Si unasoma habari zao, wanasimama mbele za Bwana, wanaita katika Ufunuo, Ee Bwana wetu mtakatifu, hata lini utatulipizia kisasi juu ya adui zetu? Wanaambiwa tulieni, tulieni, tulieni kwanza, tulieni kwanza, hata koramu ya watakatifu duniani itakapoenea. Kuna watu wanaandikishwa kama watu watakatifu watakao kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo wale mitume wanatulia sasa, alafu anakuja malaika anachukua au kanzu nyeupe anawavisha, wanafurahi sana. Kwa Injili inapohubiriwa, wakisikia kuna watu wamekata shauri, wameamua kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wao wanafurahi sana, sema idadi inaendelea kukaribia kukamilika.
Haleluya. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja lazima ajipointi mwenyewe, aseme ni mimi, ni mimi katika watakatifu wanaokwenda mbinguni, ni mimi. Ujihesabu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kila mtu ajisifuye, ajisifu kwa sababu gani? Anamjua Kristo yeye mwenyewe, anamjua Kristo, anamtambua Kristo, amemkubali Kristo, na kwamba sasa anaandaa maisha yake kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Anaita ni mimi, kila wakati ni mimi. Unajiita, unajitambulisha, unajieleza wewe mwenyewe. Ndio maana ikaandikwa, amelaaniwa mtu yule amtumikia Mungu kwa ulegevu. Usikubali kuwa mlegevu, komaa, pambana. Kesi zote futa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Kesi zote katika nafsi yako zifute kwa kumtamka Yesu. Ndio maana anasema tukiangusha kila elimu inayoinuka juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe unahusika, ni mimi nahusika. Nijitambue mwenyewe, nijikubali mwenyewe. Mume na mke wakifa wote siku moja, dakika moja, hawazikwi kaburi moja, si ndio?
Amen.
Hivi unanielewa?
Amen.
Nani na nani? Toeni sauti. Nani na nani?
Bibi na bwana wakifa
Waki? Mbona hiyo unaona kama inagoma kidogo?
wanaogopa kuzini.